Katika harakati za kuendeleza kampeni ya usafi jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amewataka wafanyabiashara wote wanaorejea katika maeneo ya biashara barabarani kuacha tabia hiyo mara moja, akiwataka kusalia katika maeneo rasmi waliyopangiwa. Rai hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi waliojitokeza kufanya usafi katika maeneo ya jiji hilo, ambapo zoezi hilo limekuwa endelevu na kwa sasa likifanyika katika barabara maalumu, yani smart area. Hata hivyo, wafanyabiashara wote wenye majengo pembezoni mwa barabara wametakiwa kuwa na utaratibu wa kupaka rangi majengo yao ili kulinda muonekano wa jiji.
Kama mtu umemtoa hatua ya kwanza, lakini bado anarudi, au mtu mwingine yeyote, kwa sababu ipo taarifa ambazo zinaelezwa. Wale wengine tumeshawatoa, tumeshawapa maeneo rasmi, wanakuja wengine. Sasa tunataka wafanyabiashara wanaohitaji kufanya biashara wafike halmashauri ya jiji, kuna dawati pale limeundwa chini ya mkurugenzi, wataelekezwa maeneo ya kwenda kufanya biashara, kama ni vijana wapya wanaanza biashara, lakini wasiende kwenye maeneo ambayo yamezuiwa kwa mujibu wa sheria, vinginevyo tutachukua hatua kali za kisheria.
Maagizo haya yaliyotolewa na mkuu wa wilaya kwa kweli tutatekeleza kwa kuhakikisha kwanza mitaa yetu inakuwa salama, mitaa yetu inakuwa safi, kushirikiana na viongozi na wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha mitaa hii inakuwa salama na misafi. Zoezi hili ni muhimu sana sisi kama wananchi kuhakikisha tunatoka tukijumuika na wenzetu kuhakikisha mazoezi ya usafi ni kila siku na wala sio mwisho wa mwezi.